Karibu Tuzo Online.
Baada ya uwekezaji kufanyika kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo NBC ndiyo main sponsors, lakini baadaye GSM kuweka pesa pia kama co-sponsors, klabu ya Simba ilipokea nembo kutoka mamlaka za soka nchini kwamba kuelekea dabi wanapaswa kuvaa nembo nyingine ya mdhamini mwenza kwenye ligi. Simba waliandika barua Disemba 2 kuelekea kwa mamlaka husika kuhitaji ufafanuzi kuwa inawezekana vipi kisheria wakatekeleza hivyo, na hawakupokea majibu zaidi ya kuambiwa wavae. Msimamo wa Simba mpaka sasa ni kuwa hawatatumia nembo hizo mpaka pale wakipata ufafanuzi wa kisheria na unaoeleweka nje, na hapo haiwezekani. Siku mbili kabla ya dabi ya Kariakoo kutakuwa na kikao kati ya Simba, Yanga na TPLB kuelekea mchezo huo, ila CEO wa Simba atafika na jopo la wanasheria kuulizia uhalali wa kutumia nembo nyingine tena kwenye jezi zao nje na ile ya NBC. CEO Barbara anafahamu vyema kuwa kupinga kuweka hiyo nembo nyingine ni faini ya milioni 3 kwa mechi moja mpaka tatu, na kisha adhabu kubwa ni kushushwa daraja. Na msimamo wa Simba ni kupata ufafanuzi wa kisheria na waambiwe wanatekeleza hivyo kwa kifungu kipi, na hicho ndio kile ambacho kinaendelea. Tukumbuke kwamba takwa la GSM ilikuwa ni kukaa upande wa kushoto wa jezi za timu zote, ndivyo GSM walivyotaka na mkataba ulisainiwa kwa masharti hayo. Kama ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, ukipita pale kwa Farhan Junior unaweza kupata kile ambacho amekiandika kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Simba dhidi ya GSM, lakini pia na bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaweza kutuambia unadhani ni uamuzi sahihi au sio sahihi kwa Simba kukataa kuvaa jezi zenye nembo ya GSM, na kama ni sahihi wewe unadhani ni kwa nini? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.